Sisi tuko kwenye position ya kuwaambia wagombea wanaogombea hizi nafasi, wanaposhinda hizi nafasi waache kulalamika. Hiki chama mimi nimekitumikia sana, hiki chama mimi nimeumia sana, hiki chama mimi nimepigwa risasi, hiki chama mimi nilifungwa jela. Ni kazi yako. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Tumekusanyika kwa ajili ya kuzungumza mambo machache ya muhimu kwa ajili ya mustakabali wa chama chetu. Sisi watu wa Mpwapwa tuna historia fupi katika siasa zetu za upinzani za wilaya ya Mpwapwa. Siasa yetu ya Mpwapwa imekuwa ikikua siku hadi siku. Kuanzia mwaka 2012 tulipokuwa na uchaguzi mdogo katika kata ya Mpwapwa mjini, ndipo siasa zetu za wilaya ya Mpwapwa zilipoanza kuonekana. Lakini kabla ya hapo tumekuwa na harakati mbalimbali za viongozi wa kitaifa. Tulikuwa na Mheshimiwa Mbowe ambaye aliweza kufika katika wilaya ya Mpwapwa na alipanda mbegu. Lakini tumekuwa na viongozi kama Dr. Slaa ambaye alifika katika kata ya Berege na yeye aliweza kufanya mkutano mkubwa sana, na mbegu iliyopandwa pale unaweza ukaangalia Berege mwaka 2014 walifanikiwa kushinda vijiji viwili. Lakini pia tumekuwa na viongozi kama Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye na yeye pia aliwahi kufika Mpwapwa miaka ya nyuma sana. Lakini tumekuwa na viongozi kama Katibu Mkuu Mnyika, na yeye alishafika Mpwapwa akafanya siasa. Kwa hiyo wilaya yetu ya Mpwapwa tumepata hiyo bahati ya kutembelewa na viongozi wa ngazi mbalimbali katika nyakati mbalimbali. Sasa mimi nimekuwa mwenyekiti wa wilaya kwa miaka 10, kuanzia mwaka 2015 mpaka 2019 ambapo nilichaguliwa tena. Nimeongoza kwa kipindi kingine mpaka 2024 ambapo nimechaguliwa tena kuwa mwenyekiti wa wilaya. Kwa hiyo siasa zetu zimekuwa ni siasa za kujifunza sana. Na ukisoma siasa, siasa ni kiunganishi kati ya wananchi na serikali yao. Kwa hiyo hawa wananchi, kitu pekee ambacho kinawaunganisha na serikali huwa ni wanasiasa. Kwa hiyo unapozungumza kiunganishi, unazungumza mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa, diwani, mbunge, waziri, rais, hawa wote ni wanasiasa. Huwezi ukasema wananchi wana uhitaji wa madawa wakusanyike waende kwenye ofisi ya mkurugenzi. Hiyo haiwezekani. Ndio maana kunakuwa na uwakilishi, na uwakilishi huo lazima uwe wa wanasiasa. Kwa hiyo kunapokuwa na uwakilishi wa wanasiasa ndio vinakuja sasa vyama. Kwa sisi Mpwapwa, chama ambacho tuseme ni chama tumekuwa tukishindana katika siasa zetu ni CCM. Sasa sisi Chadema katika historia yetu ya kisiasa, na kwa sababu tunafahamu kazi ya chama cha siasa ni kushika dola, sio kazi nyingine. Kazi ya chama cha siasa ni kushika dola. Ukiangalia historia ya Mpwapwa mwaka 2014 sisi tulifanikiwa kushika dola. Kushika dola katika ngazi ya vitongoji, kushika dola katika ngazi ya vijiji. Na hapa Mpwapwa tuna mamlaka ya mji mdogo ambapo mwaka 2014 tulishinda vitongoji vinne. Kwa hiyo ukiangalia katika historia za kisiasa Mpwapwa unaiona katika sura hiyo. Lakini mwaka 2015 kwa mara ya kwanza Chadema Kuweka mgombea ubunge jimbo la Mpwapwa. Mwaka 2015 angalau Kibakwe tayari kulishakuwa na mgombea ubunge ambaye ni Benson Kigaila. Lakini kwa Mpwapwa mwaka 2015 ndio ilikuwa mara ya kwanza kuwa na mgombea ubunge, na nilikuwa ni mimi mwenyewe Chisinjila. Ukiangalia katika performance kwa maana ya kula tulizozipata mwaka 2015 nilipata kula 12,500 ambao ilikuwa ni wastani wa asilimia 25 wa kula zote. Kwa hiyo hii ilikuwa ni katika harakati ya siasa na kushika dola. Kwa hiyo tunapoizungumzia Mpwapwa inatakiwa Mpwapwa izungumzwe katika sura hiyo, kwamba katika harakati zetu za kisiasa tumekuwa tukifanya siasa katika sura hiyo. Sasa nini nataka kusema? Tumeshiriki katika chaguzi nyingi sana. Tumeshiriki chaguzi kwenye ngazi za vitongoji, ngazi za vijiji, tumekuja kwenye kata, jimbo, mkoa, kanda na mabaraza. Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi wa ngazi ya kitaifa. Mimi kama mwenyekiti wa wilaya, katika siasa ambayo nimejifunza, siasa ambayo tunatakiwa tuitegemee ya kutuvusha kutoka hapa tulipo, ni siasa ya ngazi ya vitongoji, ambapo ndiyo kwenye wapiga kura. Nikisema ngazi ya vitongoji, maana yake nalinganisha vitongoji kwa maana ya Chadema Msingi, ambayo ilikuwa ni programu ya chama na tulishiriki. Tulifanya sisi Mpwapwa vizuri sana. Mwaka 2019 Chadema Msingi Mpwapwa tulifanya vizuri sana. Lakini tumekuja kuwa na Chadema Digital. Hizi programu zote zina lengo la kusajili wanachama, lakini wanachama hawa ni lazima tuhakikishe wanasajiliwa katika ngazi ya chini ambayo ni ngazi ya vitongoji. Huko ndiko kwenye wapiga kura. Kwa tunapozungumza siasa hatuzungumzii vyeo. Tunapozungumza siasa tunazungumzia mstakabali wa siasa. Siasa ni nini? Siasa ni kiunganishi kati ya wananchi na serikali yao. Hivi viunganishi ndio kazi tunaoifanya sisi Chadema Mpwapwa. Kwamba Mpwapwa sisi katika uchaguzi uliopita, pamoja na changamoto kuwa nyingi sana, lakini sisi tuliamini kabisa kwamba ni bora kufia kwenye vituo vya kupigia kura kuliko kushindwa nini? Kizembe. Kwa hiyo ukiangalia historia ya uchaguzi huu uliopita wa 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa, utaona maeneo mengi sana wamefeli. Hata yale maeneo ambayo tulikuwa tunayategemea yangeonekana yamefanya miujiza, labda kwa kuweka hata angalau washinde hata viti 20, wamepata kiti kimoja au wengine hawajapata kabisa. Mfano ukiangalia Morogoro mjini nafikiri wana mtaa mmoja. Dodoma hawajapata chochote. Ukiangalia kwenye majimbo mengine kama jimbo la Kongwa, wao wamepata vitongoji 7. Sisi Mpwapwa tumepata vitongoji 3, vitongoji viwili vikiwa ni vya mamlaka ya mji mdogo. Kwa hiyo haijalishi tumepata kiwango gani kidogo cha kufanikiwa katika kushika dola, hoja ya msingi nini lengo la chama cha siasa? Lengo la chama cha siasa ni kushika dola. Kwa hiyo ili tushike dola tunahitaji wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, madiwani, wabunge. Tunahitaji kupata rais ambaye atateua baraza lake la mawaziri. Sasa tuna muda wa kujitafakari kuelekea uchaguzi wa tarehe 21. Tumebakiwa na siku chache sana. Sisi watu wa Mpwapwa tumekuja na mpango kazi wetu ambao lazima tufikishe huu ujumbe kwa hawa viongozi wa kitaifa wanaogombea nafasi hizo.
Kwa interest naomba ni declare kwamba mimi nilikuwa mgombea wa wenyekiti wa kanda ya kati mwaka 2025. Kwa hiyo ninapozungumza kuhusu mamlaka kushika dola, nimeshiriki kwenye hiyo michakato ya chaguzi za kichama, nimeshiriki kwenye michakato ya chaguzi za kushika dola. Nimekuwa mgombea ubunge kwa vipindi viwili, mwaka 2015 na mwaka 2020. Kwa hiyo nimejifunza siasa inayotakiwa kufanywa unapotaka kushika dola. Lakini nimekuwa kiongozi wa ngazi ya wilaya kwa miaka 10 na sasa naendelea. Nafahamu siasa za uchaguzi za ndani ya chama. Lakini nimegombea nafasi ya kanda. Nimepata elimu zaidi, nimejifunza siasa katika ukanda. Nachotaka kusema ni nini? Siasa ni fumbo ambalo unahitaji wataalamu wa kulifumbua. Na wataalamu wa kufumbua fumbo la siasa ni wajumbe. Maana wajumbe ndio wanaokupa ridhaa ya wewe kuongoza. Haijalishi umetumia mbinu gani au namna gani ya kushinda. Ushindi ni ushindi. Kwa hiyo nilikuwa mgombea wa wenyekiti wa kanda ya kati. Kati ya wagombea watano, mimi nilikuwa ni tuseme ni mshindi wa pili ambaye nilipata kura 33 kati ya kura 92. Mshindi wa kwanza alipata kura 52 ambaye ndio mwenyekiti wetu sasa wa kanda, Mheshimiwa Devota Minja. Lakini kuelekea uchaguzi wa tarehe 21, mimi Chisinjila nimejifunza nini? Hatupaswi kuonyeshiana sana vidole. Sisi tunajenga nyumba moja. Na bahati mbaya sana sisi hatuna dola. Hatuna madiwani, hatuna wabunge, hatuna mawaziri, hatuna wakuu wa wilaya, hatuna wakuu wa mikoa. Sisi hatuna dola. Unapokuwa huna dola, huwezi ukajifananisha na chama ambacho kinashika dola. Kwa mfano CCM. Wao hata wakiparuana vipi kwenye chaguzi zao za ndani, wana nafasi kubwa sana ya kureconcile. Vyombo vya ulinzi na usalama, usalama wa taifa, hivi ni vyombo vya kwao ambavyo mara nyingi wanavitumia hata kwenye ushauri wa namna gani wanaweza wakakijenga chama chao. Sisi tunahitaji kufanya siasa yenye mlengo wa kushikamana, kwa sababu tutakapotoka hapa, ukumbuke mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Tumetoka kupigwa kwenye serikali za mitaa. Na mimi naomba nizungumze haya mambo kwa uwazi kabisa. Kumekuwa na makundi mengi sana, na hii siasa hatujawahi sisi kuizoea. Hii siasa ya makundi haya, hawa wanamuunga mkono huyu, hawa wanamuunga mkono huyu, tena wanatoka hadharani. Hii safari ndo tumeenda kuizoea sasa. Hatukuwahi kufanya hiyo siasa. Sisi tulikuwa tunajua mshindani wetu ni mmoja tu, CCM. Ndio tuliokuwa tunashindana naye. Lakini safari hii tumeenda kujifunza siasa mpya. Unaona baadhi ya wajumbe kamati kuu wametoka wanamsindikiza mgombea fulani kwenda kuchukua fomu na kurudisha fomu. Haya mambo hatukuwahi kuyazoea. Mfano, mimi niliamini katika usiri kwa viongozi, kwa maana tuna wajumbe. Hawa wajumbe wanapaswa kwenda kupiga kura. Kama wajumbe wanapaswa kwenda kupiga kura, tunatakiwa sisi viongozi tukae katika sura ambayo haitaleta contradiction kwa wapiga kura. Hatutawachanganya wapiga kura aidha kwa matamko au kwa namna nyingine yoyote yenye kuonyesha tunamuunga mkono mgombea fulani. Lakini sasa Hiki ni chama, ni taasisi yenye watu wengi. Kila mtu ana mtazamo wake, kila mtu ana namna anaona inafaa katika kusherehesha chaguzi zetu. Kwa pia linaweza likawa ni jambo sio baya, lakini kama litafanyika katika ustaarabu, sio kutupiana maneno wakati sisi tunajenga nyumba moja. Tumeona zikitumika nguvu kubwa sana kwenye chaguzi mbalimbali. Na haya maneno yamezungumzwa pande nyingi sana kwamba sasa hizi pesa mbona hatukuziona kazini? Mimi nazungumza hapa kama mwenyekiti wa wilaya. Haya nayoyazungumza, kuna watu wengi sana ambao tumepata maoni yao na wenye viti wa jimbo la Kibakwe na Mpwapwa, sawa? Kwa tuna viongozi ambao wanatoka kwenye majimbo, tuna viongozi wanaotoka kwenye kata 33 za Mpwapwa na Kibakwe, lakini tuna wanachama ambao na wao wanatoa maoni yao. Sasa sisi kama viongozi ni lazima tuangalie ni namna gani tunausimamia huu mchakato vizuri, ili uchaguzi huu uweze kuwa wa haki, hatimaye uweze kuwa uchaguzi wa amani. Kwa sababu tukitoka hapa tunaenda kwenye kazi nyingine mbele yetu. Kwa hiyo mimi mtazamo wangu, na bahati nzuri sana mimi Chisinjila nimegombea kanda, nimepata uzoefu mkubwa sana ambao sijawahi kukutana nao kwenye historia ya maisha yangu ya kisiasa. Kuna bwana mmoja anaitwa David Jumbe. David Jumbe ni jamaa yangu ambaye tunaweza tukakaa sehemu tukanywa soda, juisi, lakini tunafahamiana, tunazungumza. Lakini katika uchaguzi wa kanda ya kati na yeye alikuwa ni mgombea wa wenyekiti wa kanda. Na ukiangalia yeye ni msaidizi wa karibu wa makamu mwenyekiti taifa ambaye pia ni mgombea wa wenyekiti. Kwa hiyo kama hujakomaa kisiasa au sio mzoefu wa kisiasa, taswira ya kwanza ni kwamba hawa ndo kitu hichi kimoja. Siasa ni fumbo. Wanaofumbua lile fumbo ni nani? Wajumbe. Kwa hiyo na ukiangalia kwamba katika takwimu za kawaida mimi nilikuwa naamini kwamba na nguvu kubwa kuliko David Jumbe, kwa sababu kwenye siasa waga tunafanya tathmini, na ina maana katika uhalisia wa kawaida David Jumbe angeweza kusema mimi nakuachia Chisinjila ufanyaje, uendelee, nisiharibu kula zako. Lakini baada ya uchaguzi na David Jumbe ameendelea kuwa mgombea na mimi nimeendelea kuwa mgombea, hakuna sehemu tumekanyagana. Uchaguzi umeisha, Devota Minja akapita katikati akatupiga wote wawili, watoto wa kiume, si tumeshindwa. Lakini nimehama chama? Sijahama chama, nipo. Au ningeweza kusema David Jumbe ameshindwa kuniunga mkono wakati mimi nilikuwa na uwezo wa kushinda hii bato, sawa? Basi amepunguza kula zangu, nikakasirika. Baada ya kukasirika nikaamua kusema mimi sasa nakuwa timu Mbowe, si ndio? Ningeweza kuamua kwamba mimi kwa sababu nilikuwa naona nashinda na kula zangu zinaonekana zimeharibiwa, mimi nakuwa timu Mbowe. Lakini siasa inataka ukomavu, na mimi nimeonyesha ukomavu wa kiuongozi. Mmeniona nimesimama kama mwenyekiti wa Chadema wa wilaya ya Mpwapwa yenye majimbo mawili, Kibakwe na Mpwapwa. Baada ya kushindwa uchaguzi, mliniona nirudi Mpwapwa, nikaitisha kikao cha mashauriano, tukakaa tukazungumza, tukaweka mikakati kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi, tunafanyaje? Tunatakiwa tutafute wagombea, lakini tuna changamoto ya ofisi, tuna jengo la ofisi tunadaiwa, tunatakiwa tumalizie ili tuweze kumiliki sasa lile jengo la ofisi na tuwe na uhuru nalo. Hivyo ndivyo vikao nilivyorudi na kuvifanya, kwamba sikuhama nini, si nilishindwa. Na uchaguzi una mambo mengi, kuna buti zinatembea, lakini ndio uchaguzi. Haijalishi mwenzio katumia mbinu gani, kushindwa ni kushindwa ni kushindwa. Kwa hiyo mimi nakubali nilishindwa, nilizidiwa mbinu, haijalishi nilizidiwa mbinu kwa namna gani. Ushindi ni ushindi, kushindwa ni kushindwa. Sijahama chama, nipo.
Na nimeitisha kikao cha wilaya, tukafanya kikao, na hata hivi leo mmeniona nipo Chadema na naendelea kufanya shughuli za chama. Kwa hiyo hata nyie miamba miwili mnao kwenda kupambana, Mheshimiwa Tundu Lissu, Mheshimiwa Mbowe, kauli mbiu yetu hakuna kuhama chama. Unapigwa unarudi kuendelea na shughuli za chama. Ninayezungumza nina uzoefu wa kufanya nini? Wa kupigwa. Nimetoka kupigwa, lakini sijahama chama, nipo. Lakini siungi mkono siasa za makundi, hazitujengi. Siasa hizi tungeweza kuzifanya katika sura nzuri tu. Tuna zile team campaign manager zetu, wao wangeendelea kuomba kula kwa njia za kistaarabu. Lakini pia kuna sera. Hawa wagombea wanatakiwa waje na sera zao. Tumchague mtu kutokana na sera zake, na bahati nzuri tunawafahamu. Mheshimiwa Mbowe amekuwa kiongozi miaka 20, tunamfahamu. Mheshimiwa Tundu Lissu nani asiyemjua? Tunamfahamu wote, kazi zake tunazifahamu. Kwa hiyo wajumbe wana nafasi kubwa ya kuwachambua hawa wawili na kuwapigia kura. Kwa hiyo mimi niwe na mtazamo huo kwamba tumesema hakuna kuhama chama, na naunga mkono hawa wagombea wawili kwenda kuchuana. Kuna watu nimesikia wanasema hawa wangekaa pembeni wakubaliane. Kwani mimi wakati naenda kugombea kanda ya kati, si nimegombea na wagombea wenzangu wengine wanne? Kwani nilienda nikamwambia sasa Devota Minja niachie, wewe kaa pembeni? Si tulienda kikapigwa, na wao waende kipigwe. Lakini tusilete hizo taswira za kwamba sasa wangekubaliana. Hapana, uchaguzi ni uchaguzi. Bahati mbaya sana sisi hatukuwa na uzoefu wa kuwa na wagombea ambao wana sifa kubwa, wagombea wote wana nini? Wana nguvu. Kwa hiyo nitaka hili niliweke sawa kwamba katika siasa kuna mambo mengi. Nimezungumzia jambo la ujamaa wetu na David Jumbe ili kuweka sawa hata hao wengine ambao wanachuana humu ndani kwamba Mheshimiwa Lema na Kaka Mbowe wana ujamaa, hata wakula nyama pamoja kule Machame, umenielewa? Lakini haimaanishi kwamba wanaweza wakatofautiana katika mtazamo wa kisiasa. Sasa ikionekana mmetofautiana katika mtazamo wa kisiasa, inaanza kuleta tafsiri tofauti. Ni kwa sababu tulikuwa bado hatujakomaa katika chaguzi zetu za ndani. Sasa ukiangalia kwa siasa ya kanda ya kati, mimi nikawa nawekwa, akiwekwa Jumbe anaonekana sasa Chisinjila huyu atakuwa timu Lissu huyu. Tena Chisinjila ukimwangalia, si mnajua alikuja Lissu Mpwapwa. Sawa? Mimi nimekuwa nikifanya kazi za kujenga chama miaka yote. Kwa hiyo kuja kwa kiongozi yoyote kwenye wilaya yangu, kwa sababu katiba ya chama inataka tufanye kazi na chama chote cha siasa kinataka kuongeza wanachama. Sisi mkumbuke tumetoka kwenye uchaguzi 2019, tulikuwa na wafungwa zaidi ya 18 kutokana na uchaguzi ule. Kwa hiyo Mpwapwa ni moja kati ya maeneo ambayo yaliathirika kutokana na uchaguzi wa utawala wa Magufuli. Kwa hiyo tulikuwa na kila sababu za kuwatafuta viongozi wa kitaifa kuja kuharmonize hiyo situation, kuweka mambo yakae sawa, kurudisha hali ya wanachama. Watu wengi walikata tamaa. Sasa hiyo inaweza ikaonekana tafsiri ya Chisinjila ni timu Lissu. Lakini pia kaka Mbowe, sawa? Mimi kwa sababu nimezungumza hiyo scenario ambayo ingeweza kunifanya mimi labda kwa udhaifu wa kisiasa ningesema namuunga mkono Mbowe kwa sababu huku kwa Lissu, kwa nini Jumbe hakunielewa akaniachia mimi nikashinda kanda. Hapa tuzungumzie habari ya ushindi wa kanda, tunazungumzia habari ya kukijenga chama. Unashiriki chaguzi lolote linalotokea, lazima turudi tuendelee kujenga nini? Kujenga chama. Kwa hiyo hawa wa Lissu pia wapo ambao walizungumza maneno ya kuniumiza sana. Mimi sikuwahi kujua kama kuna makundi au kuna kambi. Nilivyoingia kwenye uchaguzi wa kanda ndio nakuja kushtuka, kumbe kuna makambi, kumbe kuna makundi. Kwa hiyo kuna wale ambao wanaamini wako upande wa Mheshimiwa Lissu, wao wakawa wanaamini mimi niko upande wa Mheshimiwa Mbowe. Hawa wa Mheshimiwa Mbowe wanaamini mimi niko upande wa Mheshimiwa Lissu. Lakini ukija kufuatilia, inawezekana Mheshimiwa Lissu hajatamka kitu, Mheshimiwa Mbowe hajatamka kitu, lakini ni propaganda. Maneno yanatolewa huku yanaletwa huku. Kwa hiyo hawa wanaomuunga mkono Lissu wakisikia Chisinjila ni timu Mbowe, utapata kula? Huwezi kupata kula kwao. Kwa hiyo hii ni michezo ya nini? Ya kisiasa. Kwa hiyo lazima hili nilizungumze kwa sababu mimi nimetoka kupata uzoefu kwenye uchaguzi wa kanda, na sioni tofauti ya uchaguzi huu wa kanda na uchaguzi huu unaokuja. Taswira ni zile zile, hawa wa Lissu, hawa wa Mbowe. Lakini kauli hii imekiumiza sana chama. Ndugu wajumbe, naomba nizungumze hili kwa uwazi kabisa, ya kwamba hawa wa Mheshimiwa Lissu, hawa wa Mheshimiwa Mbowe imekiumiza sana chama, kwa sababu sisi tunajenga nyumba moja. Haya mambo ya hawa wa upande huu, hawa wa upande huu yameumiza sana chama. Ndugu zangu wa Mpwapwa, mimi ni wasii na niwaombe sana tusipite hiyo njia. Tusipite hii njia ya kutengeneza nini? Makundi. Kula ni? Kula ni? Kama mliona kwenye uchaguzi wa kanda kulikuwa na, tunatamani hata watu wakapigie kula kwa nyuma kule. Sawa? Kwa sababu kula ni siri yako. Hawa wagombea wanadi sera zao. Sisi tuna mambo ya kuwauliza. Kwa mfano sisi watu wa Mpwapwa. Sisi watu wa Mpwapwa tuna mambo ya kuuliza. Tuna kata 15 jimbo la Mpwapwa, lakini tuna kata 18 jimbo la Kibakwe. Tuna viongozi wa kata. Viongozi wa kata wanafanya vipi kazi? Viongozi wa kata wanawafikiaje viongozi wa kwenye matawi? Viongozi wa kata wanawafikiaje viongozi wa kwenye vitongoji? Bila kuwa na namna ya kuwawezesha, siasa haiwezi kufanyika katika ngazi ya chini. Sasa tumekuwa na hiyo changamoto katika miaka yote hii ya ukuaji wa chama chetu. Na naomba nizungumzie hizi ngazi za chini kwa sababu na mimi ni mwathirika. Na mimi ni mwathirika katika namna moja au nyingine kwa sababu nimekuwa mwenyekiti wa wilaya. Na wafahamu wenye viti wangu wa majimbo Kibakwe na Mpwapwa na makatibu wenu. Na wafahamu. Najua changamoto za ugumu wa kazi huku chini. Kwa sababu kazi ya chama cha siasa ni kutafuta kushika dola. Sasa cha ajabu, ukiangalia uchaguzi wa mwaka 2024, uchaguzi wa mwaka jana, yani ukitazama huoni mekanizmu ya aina yoyote ya namna gani chama kinashiriki katika kuhakikisha mnakuwa na hizo harakati za kutafuta wagombea. Tulikuwa na daftari la kuandikisha wapiga kura, natakiwa mawakala. Sawa? Hawa mawakala wanaenda kusimamia ili zoezi la uandikishaji, na hapa ndipo tulipopigwa kwa kukosa mawakala, yakaandikishwa majina hewa mengi. Lakini tulivyokuja kwenye uchaguzi, unaona kabisa hakukuwa na mekanizmu ya aina yoyote ya harakati za kiuchaguzi katika ngazi za chama. Ni kweli kikatiba sisi watu wa wilayani, watu wa kwenye majimbo, tuna kazi zetu zinazojitegemea. Lakini maongezi haya yanamaanisha huwezi kufanya siasa huna pesa. Kwa sababu unapotaka kwenda kwenye vitongoji, mfano unataka kwenda kilomita 25. Katibu wa Mvumi, unataka kwenda pale panaitwa Fufu. Unataka kwenda Fufu. Sawa? Unatoka Igandu. Ni mbali.
Mbali sana.
Unafikaje kule? Manake unahitaji kusafiri, aidha uwe na nauli ya kupanda bodaboda, basi au uwe na pikipiki. Ni kweli tumekuwa na pikipiki ambazo tunazo, lakini hazina service. Hazina service kwa maana hazina matunzo. Lakini tunahitaji kuweka mafuta. Pesa ya mafuta unatoa wapi? Unataka kwenda kufanya kazi ya chama. Hizi changamoto zimekuwa ni za kudumu. Kwa hiyo hata tunapokuja kwenye kazi za kujenga chama, wanaoumia ni wachache. Huu uchaguzi wa mwaka 2024, nikiwa pale kwenye kujinadi kwenye uchaguzi wa kanda, nikasema nimetumia zaidi ya milioni 18 kusaidia chaguzi za kanda ya kati. Na mtu mmoja nikasikia maneno pale, Umenielewa? Kwa watu wanaojua kazi za chama, milioni 18 kwa majimbo 26 ni hela nyingi. Eti. Kwa sababu sisi Mpwapwa, uchaguzi wetu wa Mpwapwa uligharimu milioni 1, jimbo la Mpwapwa, kusafirisha wajumbe na chakula. Alafu jimbo la Kibakwe, wakati tunafanya uchaguzi wa wilaya, tuliunganisha jimbo la Kibakwe na Mpwapwa. Kwa hiyo tukafanya uchaguzi wa jimbo la Kibakwe, alafu tukafanya uchaguzi wa wilaya. Pesa iliyotumika ilikuwa ni zaidi ya milioni 1,200,000 kusafirisha wajumbe, sawa, angalau kufanikisha chaguzi zifanyike. Lakini hii process ya kusafirisha wajumbe, chakula, unafanikisha uchaguzi wa ngazi ya jimbo, sawa. Hawa wanaogombea huku juu, wenye viti, mwenyekiti wa chama Mbowe, mwenyekiti wa chama Tundu Lissu, hawa wanaogombea hii nafasi moja, sawa. Hizi chaguzi wakati sisi tunaziratibu huku chini kwa maumivu makubwa sana, kwa hela zetu za mfukoni, mpaka huwezi kufanya uchaguzi wa mkoa kama uchaguzi wa wilaya hujafanyika. Lazima uchaguzi wa wilaya ukamilike ndio uende kwenye uchaguzi wa mkoa. Uchaguzi wa mkoa ukikamilika ndio uende kwenye uchaguzi wa nini? Wa kanda. Tulikuwa tunapambana peke yetu. Huu uchaguzi tumepambana nini? Peke yetu. Tumetengeneza network ya kufanikisha uchaguzi wa nini? Wa kitaifa. Mimi nitamuuliza mwenyekiti Mbowe, hizi operation tumezifanya tukiwa peke yetu huku chini. Nitamuuliza makamu mwenyekiti Tundu Lissu, hizi operation tumezifanya tukiwa peke yetu huku chini mpaka tumefanikisha hizi chaguzi. Leo hii nyie wawili, Mheshimiwa Mbowe na Mheshimiwa Tundu Lissu, sasa mnakwenda kuitwa wagombea. Mpaka uwe na sifa ya kuwa mgombea, maana yake una wajumbe ambao akidi yao una hakika imetimia. Akidi tumeitengeneza sisi huku chini. Kwa hiyo sisi hatuko kwenye position ya kusema tunamuunga mkono nani. Sisi tuko kwenye position ya kuwaambia wagombea wanaogombea hizi nafasi, wanaposhinda hizi nafasi waache kulalamika. Hiki chama mimi nimekitumikia sana. Hiki chama mimi nimeumia sana. Hiki chama mimi nimepigwa risasi. Hiki chama mimi nilifungwa jela. Ni kazi yako na uliomba mwenyewe, hiyo kazi ni ya kwako. Kuna mtu anasema Mheshimiwa Mbowe gombea. Mimi naamini kwa utashi wake wa kisiasa, ameona ana nguvu, anatosha, akaona agombee tena. Mheshimiwa Tundu Lissu amejipima, akajiona anatosha, akaamua kufanya nini? Kugombea. Lakini wakishashinda hizi nafasi, tuna tabia ya kulalamika. Hata sisi huku chini tuna tabia ya kufanya nini? Ya kulalamika sana. Yaani cheo uligombea mwenyewe, ukashinda mwenyewe, tukija kwenye kazi malalamiko yanakuwa nini? Yanakuwa mengi. Kwa hiyo mimi nisisitize kabisa, tunachohitaji ni nini watakifanya. Sisi watu wa wilaya ya Mpwapwa na uhakika na majimbo jirani ambao wengine wametutembelea leo, kilio chetu ni hiki kimoja, nyenzo za kufanyia kazi. Hatuwezi kutengeneza rasilimali watu kwa maana ya viongozi wa vitongoji na vijiji kupanda juu, sawa, kama huna nyenzo ya fedha. Unahitaji usafiri uwatembelee watu kule chini. Tunaitisha kikao, watu hawawezi kunywa hata maji, kitakuwa kikao gani? Kwa lazima tunapokwenda kwenye uchaguzi, ni waombe wajumbe, tunapokwenda kwenye uchaguzi tarehe 21 tukamchague mtu ambaye tunaamini anaweza akayafanya haya ambayo ni kilio chetu.